Au sio mwanangu, napiga chuma sana sana wewe.
Piga mazoezi sana baba.
Oa.
Jamani, sasa hivi vipi habari zenu?
Ah, safi tu. Wema
Hebu nipe tano kwanza.
sana sana wewe.
Ehe. Vipi bwana, naona piga mazoezi.
Sana kama kawaida.
Bwana, mimi ni mtangazaji wa kutoka chaneli ya DH Star.
Ndio. Ndio.
Nimekuja leo na mahojiano na wewe.
Na mahojiano na mimi.
Eh.
Karibu sana mtangazaji, mimi nipo tayari na nitashirikiana na wewe katika mahojiano haya.
Sana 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 wewe.
Sana sana sana.
Sana wewe wewe.
Ndio.
Wewe na Dulla Mbabe nisikia kwamba kuna mpambano.
Ndio.
Sasa ule mpambano ulisikia mwezi wa 12.
Ndio.
Sasa ulishiashia vipi? Mbona umetuacha njia panda wenzetu?
Kwanza nicheke sana mwandishi wa habari.
Nakusikiliza.
Yaani mwandishi wa habari, yaani mimi nimetokea kuumia sana sana na mabondia wa Tanzania.
Hebu niambie kipi kingine ambacho kimekuumiza wewe katika moyo wako?
Cha kwanza, Dulla Mbabe tulikuwa tusheka kila kitu kipo sawa.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Paka yani na hadi na malipo yote yafanye yashalipwa.
Ndio.
Ikafikia yani ilibakia ni pambano juu yangu mimi na yeye. Mwisho na siku imefika ya pambano. Dulla Mbabe hajaonekana.
Sasa ilikuwaje? Ulisikia kitu ambacho kimemfanya hivyo au hujasikia kitu ambacho kilichofanya asionekane?
Dulla Mbabe kilichomfanya asitokee kwenye pambano, mimi ninachokiona Dulla Mbabe alinitathmini mimi kama mimi jinsi nilivyo. Si unaona muonekano wangu jinsi unavyoonekana?
Na ndo naamini ndio hicho alichoogopa.
Kweli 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 kweli.
Wewe mwili wako kama tembo ndio umeogopesha yeye.
Mimi ni kijana, umeelewa?
Eh.
Na bado ni kijana ambaye nakuja katika tasnia nini ya ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo yule alifikiria vitu vingi kabla ya kuingia nini ulingoni na mimi. Umeelewa? Kwa hiyo akawa anaona moja kwa moja kwamba mimi hawezi kupambana na mimi, na ndio maana hofu yake ikamfanya kwamba Dulla Mbabe asiweze kutokea kwenye nini, kwenye pambano.
Eh, sawa.
Ila mimi kiukweli Dulla Mbabe sikutegemea kwamba anaweza kufanya vitu kama hivi. Kiukweli nimeumia, nimeumia, nimeumia sana. Dulla Mbabe kokote ulipo, yani hii isikilize, na kama utaisikia basi lazima uifanyie kazi. Dulla Mbabe mimi nimeumia, na kama ikiwezekana nahitaji tena pambano na yeye kwa sababu kaonyesha udhaifu mkubwa sana.
Sasa bwana Siaki, kuna Mwakinyo, kuna Kinyo, kuna Twaha Kiduku.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hao kutaka kupambana nao au ni wapambanaji wa Tanzania na kutaka kupambana nao, kupambana na Dulla Mbabe?
Kuna sababu.
Eh.
Mimi mpaka naamua kupambana na Dulla Mbabe hapa Tanzania, mimi kama mimi sijaona bondia wa kupambana na mimi zaidi ya Dulla Mbabe, na ndio maana Dulla Mbabe nilimweka kipaumbele,
Eh. Ndio.
Ndio.
lakini Dulla Mbabe kaniangusha. Ni bora yani sijui ningepambana na yani sijaona, na ndio maana mimi nikaamua kupambana naye kwa sababu ni bondia ambaye namkubali.
Ndio.
Umeelewa? Na mimi mwenyewe ninapokuambia mimi ni role model wake Dulla Mbabe.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Na ndio maana nikamwekea 100% na jinsi mapambano yake jinsi ninavyoangalia ni mtu ambaye ana fight vizuri, umeelewa?
Kweli.
Lakini nashangaa mwisho wa siku ananogopa bondia kama mimi. Yaani hapo mwenyewe Dulla Mbabe ndipo aliponiacha oi.
Kuna habari zilitendi mitandaoni, media, vyombo vya habari kuwa unahitaji pambano na Katompa.
Ndio. Ndio.
Vilishashia vipi ile?
Hiyo ni kweli. Mimi mwenyewe Seaki nilitoka kwenye vyombo vya habari, kwenye media, umeona bwana, hata mitandaoni zilitendi sana sana yani.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Yaani hadi dakika ninapokuambia habari ndio hizo zipo nini mitandaoni.
Eh.
Mimi nashangaa nilimuomba pambano bwana Katompa, lakini mpaka dakika hii ninapokuambia Katompa hajanipigia simu, na niliweka mpaka mawasiliano yangu.
Eh. Ndio.
Hajanipigia simu wala hajanitumia meseji.
Eh.
Umeelewa? Na licha hivyo nilitumia mpaka vyombo vya habari vya kwao.
Eh.
Nadhani taarifa hizi zimefanyaje, zimemfikia, lakini bwana Katompa mpaka dakika hii hajanijibu kitu cha aina yoyote. Sasa sijajua ndo wale wale kuna Dulla Mbabe kwamba wanamuogopa kijana mwenye nidhamu yake ambaye anakuja kwenye tasnia hii ya ngumi na mimi kweli wacha tu waniogope kwa sababu mimi staili ninakuja nayo, mimi nakuja na staili kali.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo na nini naongea hapa sio kwamba namumunya maneno wala nini.
Eh, ndio.
Wajiandae mabondia wa Tanzania mpaka nje za mipaka. Mimi nipo tayari na nimekuja kufanya kazi kwa bondia yoyote atakayosogea mbele yangu lazima apasuke.
Unatuambia nini kuhusu mabondia wa Tanzania?
Yaani mabondia wa Tanzania, mimi ninachowaambia mabondia wenzangu, kikubwa tujiamini.
Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Ukiwa unajiamini, yani hautaweza kusuasua na wala hautaweza kumwogopa mtu.
Eh, ndio.
Umeelewa? Kikubwa ni kujiamini na kipaumbele, jivunie kazi yako ambayo ndio inakusababisha unakula. Utapokuwa unaogopa mapambano, unafikiri nani atakupromote? Umeona? Kwa hiyo kikubwa pambano lote linakuja wewe ni sasa simba mwenye njaa.
Eh. Ndio.
Yaani wewe ni ham.
Eh.
Ham.
Eh.
Lakini ukisema eti unachagua mapambano au unaogopa mapambano, wewe bado hujawa bondia. Ili uwe bondia mkubwa lazima upambane mapambano yote yote yanakuja mbeleni mwako. Kwa hiyo nawaomba sana.
Yes, yes.
Hata afu na kingine napenda kumsihi ndugu yangu Mwakinyo.
Ndio.
Mimi kuna Trend nazisikia mitandaoni eti kwamba yeye ni bondia ambayo yani Tanzania hapa hakuna bondia saizi yake wa kupigana naye, wa kupambana naye.
Eh.
Hiyo huo ni uoga ndugu yangu. Yaani huwezi kutafuta umaarufu wa staili hiyo. Wewe ni bondia, kazi yako ni kupambana na mtu yoyote ambayo anaofaa kupambana na wewe. Mpaka mtu anatoka hapa anakuomba pambano, maana yake huyo ni mtu ambaye yupo tayari na iko anachokifanya.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo yeye asitaki kujifanya yeye ni wa level ya juu mkati hamna lolote. Yeye ni bondia wa kawaida. Mpaka leo hii mimi nashangaa Twaha Kiduku anamwomba, anahitaji pambano na yeye, lakini Mwakinyo ni mtu ambaye anateleza teleza, ni kweli.
Eh, ndio.
Yaani nini yote maana ni uoga.
Hofu.
Wabondia wa Tanzania tujiamini na tuache uoga. Asante.